Unajua kwetu kupigwa na mtoto sio mzuri. Alinipiga na mtoto.
So alikupiga na mtoto, like alichukua mtoto akakupiga naye ama alikurushia?
Yeah, yeah. Alishika mkono, mguu, akanipiga nayo ni kama ni nyaunyo hivi. Ile venye unaweza chukua mtu upige nayo mtu. Naitwa Boniface Otieno, anahitaji mrembo mwenye anaweza kaa kwa nyumba kama bibi na bwana, at least tukuwe na homestead, sio house. Nilikuwa nafuatilia kwa TikTok, nikasema nikuje nione kama naweza pata luck huku.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa mtaani Donholm, nimejoniwa hapa na jamangu wa Power. Alinbox akaniambia ako single anataka mtu. Unfortunately, hakuja kuwa na warembo bado. Nikaamua nichape na story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Boniface Otieno.
Unaitwa?
Boniface Otieno.
Boniface Otieno. Boniface Otieno, hapo kwa Otieno ni Mjaluo. Boniface, umetoka wapi?
Natoka Siaya Kababa.
We ni Mjaluo wa Siaya. Ehe, Boniface, uko na miaka ngapi?
28.
Uko na 28 years. Ehe, hebu salamia watu wa Siaya kwa lugha ya nyumbani bwana.
Amoso unokue.
Amoso uno kwe. Hiyo inamaanisha nini?
Nimewasalimia kwa jina la Yesu.
Oh, umewasalamia kwa jina la Yesu. Sasa bro, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Ya, na mimi nilikuwa nafuatilia kwa TikTok, nikasema nikuje nione kama naweza pata luck huku. Na at least nimekuwa single for a while juu hapo nyuma hakuja kuwa vizuri na last relationship yangu. Yeah.
Ehe, so uko na miaka ngapi?
28.
Uko na 28 years. Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Miezi 4.
Miezi 4. So tuseme hujakaa soko sana.
Ah, sijakaa sana, nilisema miaka zinasonga na tunafai kustart over the family. Kulingana na miaka zinasonga, tujui kesho itakuwaje. Ya, ndo maana nilisema at least kama ule alikataa na alikataa tu willingly na tukaandikana mahali. Sasa ni kitu haezi rudi. Yeah.
Sasa hebu sasa tupe story in your last relationship nini ilifanyika maybe ndio ukipata dem mwingine asirepeat maybe the same same mistake.
Yeah, nilipenda mrembo na huyo mrembo kumbe alikuwa Mmeru na alidanganya yeye ni Mluya. Sasa venye tulichukuana in a relationship, tukakaa kama bibi na bwana, bibi na bwana, akapata mimba. Sasa kuzaa mtoto akafika hapo miezi 3, kiburi ikaanzia hapo. Sasa alikuwa anataka nifanye double responsibilities, yani niende kazi na nirudi nifanye za kawaida za mwanamke kwa nyumba. Sasa hapo ndo niliona haiwezekani.
So like alikuwa ameshazaa mtoto kwa miezi
Miezi 9.
Alikuwa ameshazaa?
Sasa baada ya kuzaa hiyo kiburi ilianza mtoto akiwa na miezi 4. Sasa kuachana, nimevumilia mtoto akaingiza mwaka. Yeah.
So like alikuwa anataka wewe kutoka job ukuje ufanye response like upike, uoshe vyombo, ufue, ufanye kila kitu.
Yeah, vitu kama hizo.
So after nini? So ikaleta shida kiaje sasa hapo, like yani uli nini ama?
Juu, unaona siwezi kuwa nachukua stress mbili at once ya kazi na tena nikikuja kwa nyumba ni mimi ndo nakaa kama last born wake. Niliona hiyo na haiwezekani. Yeah, sasa ili come up to a point nikamwambia kuliko ikuwe hivyo tupeane break. Sasa hiyo before tupeane break, yeye aliona aende akajikalishe, na kama kabeba vitu mbili tatu kwa nyumba willingly, na akanipea barua hata ya chief hapo. Sasa ni hiyo ndio kenye kiliniudhi sana.
So like alienda akakushtaki maybe.
Yeah, na alienda na akanishtaki. Nikaenda kusikia mashtaka, akasema anadai nishughulikie tu mtoto. Mtoto ni mmoja, ni msichana. Yeah.
Sasa haya, mtoto saizi wewe ndio uko naye ama ako na yeye?
Niende ako na yeye. Yeah, sasa
Aya, huyo mtoto unashughulikianga ama after that?
nashughulikia, tulisikilizana huko mbele, tukakama up na solution ya ile ya kuniitisha kitu kila siku haingeweza. Sasa na alipewa chance na aende apige quotation yake venye ataanzisha kabiashara hivi. Ya, nilimpea hiyo pesa nusu, bado nusu.
Oh, so ulimpea pesa nusu bado nusu. So umesema alikwambia ni Mluya na Mumeru. Na ni Mumeru ama?
Ni Meru. Yeah, ni Meru.
Na mkioana alikuwa anaongea lugha gani? Kiluya ama alikwambia tu ni Mluya?
Tulikuwa tunachapa Kiswahili most of the time juu mimi ni Mjaluo, hatuwezi bonga Kiluya. Yeah. Hata tulikuwa tunachapanga tu Kiswahili.
Ehe. Nye Boni anasema mnasikia venye kunaendelea. Kama hapa ni YouTube subscribe maze, Facebook follow, TikTok maze. Sasa after that mnaongeanga na yeye sahi?
Tulikata hiyo mahusiano juu as long as ilikuwa ni mwanzishe biashara, mi na yeye ilikuwa imeisha hivyo. Na ni hivyo ndio aliweka mpaka kidole huko mbele na kasign na kafanya nini. Sasa
So like ilikuwa ni kama divorce.
yeah, kitu kama hiyo. Yeah, in short ilikuwa
Ehe. Haya, Nairobi unakaa wapi?
ni katikati ya Kware na Pipeline, hapo katikati.
Sasa uko Pipe, tuseme tu Pipe because Kware iko Pipe.
Hivyo sasa.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia watu unataka mtu anakaa aje.
Ya, mimi kama Boni naitwa Boniface Otieno, mtaani naitwa Oti. Ya, nahitaji mrembo mwenye anaweza kaa kwa nyumba, tunaweza fanya na yeye vitu mbili tatu za kuendelesha maisha kama bibi na bwana. At least tukuwe na homestead, sio house, homestead yenye tunaweza ita yetu, tunaweza kuwa na familia. Yeah, I'm yearning for that. Na ningependa sana akuwe sana sana Mjaluo mwenye anajua culture za Kijaluo, ama tuseme Mluya, kati ya Mluya na Mjaluo. Yeah, hivyo ndo nilisema na hivyo ndo niliamua kulingana na experience yangu ya last. Niliona nitafute it's either Mjaluo, nikiwa vibaya sana Mluya. Yeah.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Boni anasema. So wewe unasema either Mjaluo ama Mluya.
Yeah, juu kulingana na ule kuna vitu alinifanyia kwa nyumba, of which traditionally hata Wajaluo wanajua kuna vitu mwanamke akifanya kwa nyumba it needs some cleansing. Yeah. Sasa niliona heri nichukue mwenye anajua mila na desturi ya kikwetu. Yeah, asini cost tena.
So unasema ni kama alifanya vitu, have you cleansed?
Yeah. Yeah, Yeah.
So saizi wewe ni msafi.
Yeah.
Ehe.
Niliona wazee. Nilirudi nyumbani kuangalia wazee.
Kwani alifanya nini hii? Maybe moja moja tu, hata sisi tujue ni moja tu.
Hizo unajua kwetu kupigwa na mtoto sio mzuri. Alinipiga na mtoto.
So alikupiga na mtoto, like alichukua mtoto akakupiga naye?
Yeah.
Ama alikurushia?
Alishika mkono, mguu, akanipiga nayo ni kama ni nyaunyo hivi. Ile venye unaweza chukua mtu upige nayo mtu. Hivyo ndio alinifanyia.
Na kwani huyo mtoto si aliumia ama?
Aliumia ndio. Aliumia lakini nilitibu.
Ehe. Ehe, we hiyo inakaa it was at mlu aya. Ulikuwa umemuoa?
Officially tuseme tu juu nilimuintroduce kwetu, nilikuwa napanga hata kwenda kwao. Yeah, unfortunately vitu kama hizo zikafanyika. Yeah.
We, inakaa ilikuwa toxic, wanasemanga toxic relation marriage ama relationship.
Toxic. Hiyo ilikuwa toxic marriage.
Hiyo. Guys, mazee mnasikia venye Boni anasema kama uko hapo nje umesikia venye Boni anasema una fit hizo qualification, inbox hapo WhatsApp, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Boni ameweza ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Yeah, ukiwa uko nje na uko single lady, umefit kwa hizo vitu na unaweza kuwa na heshima kwa bwana yako, inaweza kuwa better than Kuliko tu kusema tu unaingia kwa relationship na uwezi heshimu bwana. Haiwezi make. Heshimu bwana yako, na kama unatafuta, ukipata, heshimu bwanako. Yeah.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Boni anasema, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow mazee. Thanks for watching. Tunawapenda sana.